Mimi naitwa Emmanuel kutoka Youth Tech Space. Hii ni taasisi ambayo lengo lake kubwa ni kuinspire vijana. Huko mtaani watu wana vipaji, watu wana bunifu mbalimbali, lakini hakuna watu wa kuwapa miongozo ya nini wafanye na wafanikiwe kwenye projects ambazo wanazifikiria kichwani. Inafanya ndoto zife, inafanya bunifu nyingi ziishie huko huko. Kwa hiyo sasa tuko hapa banda la Nane Nane kwa ajili ya kutafuta wadau ambao tutawaonesha hivi vitu na watatusupport. Kwa mfano, tuna hii bunifu hapa. Ni moja kati ya bunifu nyingi ambazo wanafunzi wa shule za sekondari wamefanya. Hii inaitwa Home Automation System, ambayo kimsingi hii ni mfumo ambao unafanya kazi nyumbani. Nyumbani tu, ambapo mtu anaweza kwa kutumia simu yake akatumia kuwasha taa za kwenye nyumba, akatumia kuwasha taa za nje, akatumia kuwasha hii feni ambayo iko hapa karibu, ni sample ya feni. Hii ni modo ambayo wanafunzi wa shule ya St. Marcus wameitengeneza baada ya kuwafanyia bootcamp ya siku 2. Wametengeneza hii na majina yao hapa yapo kama legacy ya kitu ambacho wamekifanya. Hii ni sample ya barabara ambayo ina sample ya traffic light. Ni kwamba hii inakuwa controlled na simu tu ambayo ipo. Pia tuna hii modo hapa hivi. Hii modo ni architectural design ya jengo ambayo inaweza ikatumika kama kwa matumizi mbalimbali, na hii imetoka Panda Hill Secondary School ambayo walitengeneza vizuri sana hii modo. Sasa kwa nini tunafanya haya yote? Ni kwa sababu kuna gap kubwa la ufahamu, kuna gap kubwa la ujuzi mbalimbali kwa wanafunzi wetu wadogo, ambayo tunahitaji tuwawekee ujuzi ambao tukiwawekea huo ujuzi utawafanya wapambanue na kuwa wabunifu zaidi kwenye mambo ambayo wanafikiria wanaweza kuyafanya. Kwa hiyo sisi kama Youth Tech Space tunakaribisha wadau wote ambao aidha anaweza akatupa mawazo ambayo ni constructive tunahitaji, ambaye anataka kuingia kuwa sehemu ya team, kwa sababu tunahitaji watu zaidi ya team kwenye team, mtu mwenye shule ambaye anahitaji wanafunzi wake wafikiwe na wapate vitu ambavyo sisi tunavyo, pia anaweza akatucheck, na pia wadau ambao wanaweza wakatusaidia funds ili tuweze kufika sehemu mbalimbali, pia tutashukuru. Sisi kama YTS tunapenda kujenga taifa ambalo lina ujuzi na gunduzi nyingi ambazo zitasaidia kuboresha maisha ya Mtanzania. Kwa hiyo karibuni wadau wote. Hapa dada anawaonesha hizi ni drones.
Nyie kaeni tena.
Hizi ni drones ambazo zinaweza zikatumika kwa matumizi mbalimbali. Drone ni ndege ambayo inaruka kwa kutumia remote au kwa program ambayo inakuwa programmed na sisi kuielekeza kufanya kazi mbalimbali. Kwa mfano, tunaweza tukaitumia hii drone kumwagilia dawa kwenye mashamba ambayo ni makubwa. Kwa hiyo hii inapaa juu na inaenda kumwagilia hiyo dawa kwenye mashamba. Pia tunaweza tukaitumia kwenye huduma za kiafya kama kusambaza damu kwenye hospitali ambazo zina uhitaji wa haraka wa mtu kuwekewa damu, dawa na vifaa tiba mbalimbali. Kwa hiyo hizi drones zimebuniwa na sisi na zinatumika kwenye hayo matumizi. Zinaweza zikaonyeshwa hapa baadaye zinafanyaje kazi kwa ufupi.
Huwa inakata watu kuona ili tukae nayo mbali kidogo.
Kwa uchache jinsi tunavyozunguka kutokana na mazingira.